Wakati bado akiwa kitandani akisumbuliwa na maradhi ya presha na kisukari, ugonjwa mpya wa star wa muziki wa dansa Ali Choki ameeleza kusumbuliwa na ugonjwa mpya ambao unashtua. Gazeti la Amani lilipata habari hii hapa. Awali ilifahamika kuwa Ali Choki alisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na presha, ambapo alilazwa katika hospitali ya Bugando Mwanza, ambako alikokuwa hoi mpaka kufikia hatua ya kulazwa katika chumba cha uangalizi maalum yani ICU na kuwekwa mashine ya kupumulia yani oxygen. Alipokuwa akizungumza na gazeti la Amani kwa shida sana, huku sauti yake ikiwa mbali kwa njia ya simu, siku chache baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, Ali Choki alisema bado anaumwa na yuko Mwanza bado, kwani madaktari wamempatia dawa ambazo anatakiwa azitumie kwa muda wa wiki mbili,
Nimekutafuta Dar es Salaam mzima, hata simu nikipiga sipati, umeizima. Na kwamba bye baby chini huyo nimemtuma akueleze hali yangu ni mbaya.
ndipo waangalie kama anaweza kurudi Dar es Salaam. Aliendelea kueleza kuwa tofauti na magonjwa ya awali ya presha na kisukari, madaktari pia waligundua kuwa mapafu yake yamejaa maji, hivyo wakampa dozi ya dawa ya wiki mbili kwa ajili ya kuikausha maji hayo. Alisema hivi, licha ya kwamba nimeruhusiwa kutoka hospitali, lakini bado niko kitandani na naendelea na dawa nilizopewa za kutumia ndani ya muda wa wiki mbili, na baada ya hapo niliambiwa nirudi kwa ajili ya kuangalia kama maji yameisha kwenye mapafu, ndipo niweze kurudi Dar es Salaam. Na pia nashukuru sana madaktari kwa sababu wameendelea kuangalia na kuhakikisha afya yangu inakuwa vizuri. Alizidi kuzungumza na gazeti la Amani kuhusu afya yake. Ali Choki aliwaomba Watanzania wamuombee dua kwani hali yake bado haijatengemaa. Na mnukuu alisema, bado naumwa, sijawa sawa, nina nafuu kiasi tu, hivyo ninawaomba Watanzania na mashabiki wangu waniombee dua kwa Mwenyezi Mungu ili nipone, niweze kurudi kwenye muziki kama zamani, niweze kuwaburudisha. Hivyo ndivyo alivyosema. Kwa wale ambao bado hawamkumbuki vizuri, Ali Choki ni mwanamuziki wa muziki wa dance nchini. Ali Choki lakini pia amewahi kuwa na tetesi zilizozagaa kwamba msanii huyo amehama kutoka katika bendi yake ya Twanga Pepeta, ambapo alithibitisha tuhuma hizo kwamba sio kweli. Ali Choki alithibitisha kuwa madai hayo yalikuwa yakienea chini kwa chini kuwa sio ukweli, kwa sababu yeye bado ni mwanamuziki wa Twanga Pepeta mpaka mkataba wake utakapomalizika. Ali Choki amesema kuwa wanaoeneza madai hayo wana sababu zao, ila mashabiki wake wajue kuwa yeye yupo Twanga hadi mwaka 2018, I mean mwaka huu, kutokana na mkataba wake. So kulingana na hali ya Ali Choki kwa sasa, bado anaendelea kupata matibabu, lakini pia bado anaendelea kutumia dawa ambazo anasema kwamba ameambiwa zitumie ndani ya wiki mbili. Ali Choki ni mwanamuziki mkongwe sana muziki wa dance nchini kutokana kuanzia mwaka 2000 hadi sasa. Alikuwa pia akiendelea kufanya muziki kipindi bado akiwa na afya yake nzuri, lakini kwa sasa afya yake bado haijatengemaa, so hatujui kama anaweza karudi tena kwenye muziki ama vipi. Kikubwa tuendelee kumwombea ili Mungu aendelee kumpatia afya njema. Una chochote unaweza ka drop comment yako hapo chini, then kila kitu kitakuwa vizuri kabisa. Mimi naitwa Given Mashishanga, ila tu nikukumbushe kwa info, update na story kali, usisahau kusubscribe YouTube.
Rudi mama, unirudishe duniani yo. Rudi mama, unirudishie fahamu. Rudi mama, unirudishe duniani yo.
Je, wajua maelfu ya viwanda na biashara vimeanzishwa mwaka huu? Je, wajua vijana wengi walio na sifa stahiki wamepata ajira?
Ni zamu yako sasa, jiunge na kozi ya ICDL uwe na uhakika wa ajira. ICDL ni kifupi cha maneno International Computer Driving License. Inapima uelewa wa mhusika katika masuala ya tehama na kufanya utambulike duniani kote. Kwa kupitia ICDL, kazi inarahisishwa, muda wa gharama na uzalishaji vinapungua. Kozi nyingine muhimu kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi ni TALI, Professional Development, Kiingereza na kadhalika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718385424 au tovuti yetu www.pctl.co.tz au barua pepe courses@pctl.co.tz.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.